Getting into water
Kwamba kwenda kuingia kwenye maji
doesn't mean baptism.
haimaanishi kubatiza.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today I want to talk about a certain kind of obedience that we as Christians should have.
Leo nataka nizungumze aina fulani ya utii ambayo sisi kama Wakristo tunapaswa kuwa nao.
And I don't understand why, but what I want to teach on, it is very controversial.
Sifahamu kwamba ni kwa nini, lakini ile ambalo nakwenda kulizungumza ni jambo ambalo liko lina mkanganyiko fulani.
But again, it is very clear in the scripture.
Lakini vile vile ni wazi sana katika maandiko.
But you find there are a lot of people that find it hard to follow it the way the Bible teaches.
Lakini utakuta kwamba watu wengi hawafuati namna ambavyo Biblia inavyofundisha.
And if you ask me why, I do not know.
Na ukiniuliza mimi kwa nini, mimi siwezi nikasema ni kwa nini.
It is part of the Great Commission that God gave us.
Hiyo ni miongoni mwa agizo kuu ambalo Mungu ametupatia.
In the book of Matthew chapter 28, that's where we will start.
Katika kile kitabu cha Mathayo 28 ndipo ambapo tutaenda kuanza.
Or even in the book of Mark chapter 16. Those are the two chapters that you find the Great Commission.
Hata katika Marko ile 16 pia utaona hilo agizo kuu namna ambavyo limenenwa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Matthew chapter 28,
Kwa hiyo Mathayo 28 ule mstari wa 19
verse 19 and 20.
na mpaka yule 20.
The Bible says, "Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you.
Biblia
And lo, I am with you always, even to the end of the age."
basi
Amen.
Amen. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And now, in the book of Mark, chapter 16, 15.
16, 15, samahani.
And he said to them, "Go into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned."
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Hallelujah.
Amen.
So the kind of obedience I want to talk about
Kwa hiyo aina ya utii ambayo natamani nizungumzie
is within the Great Commission that Jesus gave.
ni miongoni mwa lile agizo kuu ambalo Kristo Yesu alitoa.
We do go and preach the gospel as obedience to Great Commission.
Huwa tunakwenda kuhubiri Injili na kama sehemu ya kutii agizo kuu.
But there is a part that is very controversial.
Lakini kuna sehemu ambayo ina mkanganyiko.
And this is what I want to talk about today.
Na hii ndio ambayo napenda nikaizungumzia leo.
And that is the baptism.
Na hii ni kuhusu ubatizo.
Because I don't understand, but it is controversial.
Sifahamu ni kwa nini, lakini ina mkanganyiko.
Jesus commanded us to go and preach the word.
Yesu ameamuru kwamba twende na tuhubiri neno.
And it shows that he commanded us to also baptize.
Na inaonyesha pa kwamba pia ametuagiza tuweze pia kubatiza.
And I wonder, what should we do?
Na sasa nashangaa kwamba tufanye nini?
I think we should obey and do exactly what he said we should do.
Nafikiri yatupasa sisi kuweza kutii kila ambacho yeye amesema tutii.
So for us to understand this Great Commission and part of it, which is baptizing,
Kwetu sisi kuweza kufahamu ile agizo kuu na sehemu yake hii ambayo ni ubatizo,
it's good for us to go into the meaning of baptism.
Yatupasa sisi turejee nini maana ya ubatizo.
So our Bibles was written in two languages.
Kwa hiyo Biblia zetu ziliandikwa katika lugha mbili.
I do understand that there are more than two, but the major two languages.
Nafahamu kwamba ziko lugha nyingi, lakini lugha ambazo ni kuu zaidi ni hizi mbili.
So in Old Testament, it was Hebrews.
Kwa hiyo katika Agano la Kale ilikuwa ni Kiebrania
And in New Testament, the Bible was written in Greek.
na katika Agano Jipya iliandikwa Kiyunani.
So baptism was not practiced in the Old Testament.
Kwa hiyo ubatizo haukuwa sana ukitendewa kazi kipindi cha Agano la Kale,
It was not practiced at all.
ulikuwa ufanyiki kabisa.
But there was a symbolism of baptism in the Old Testament. And I'm not going to go there because of the time.
Lakini palikuwa pana ishara fulani ambayo ilikuwa inaonyesha kama namna fulani ya ubatizo, na hiyo hatutatizama hapo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
But this was in the New Testament.
Lakini sasa hii ilikuwa katika Agano Jipya.
So what is the meaning of baptism?
Sasa nini maana ya ubatizo?
The word baptizo
Hilo neno ubatizo
came from a Greek word,
inatokana na neno la Kiyunani ikimaanisha hivyo baptizo.
baptizo. And in the Greek language, baptizo means deep into the water,
Na katika hiyo Kiyunani huo ubatizo inamaanisha zamisha ndani kwenye maji,
bury down under the surface of water,
zika kabisa chini ya sehemu ya maji,
immerse into water,
zamisha kabisa ndani,
cover with water.
simika kabisa, funika kabisa kwa maji.
So if you go to any Greek person
Kwa hiyo kama utaenda
and you ask him, what does baptizo mean?
ukienda kwa mtu mzima na ukimuuliza kwamba ubatizo ni nini,
He will say it means what I just said.
atasema inamaanisha vile nilivyosema.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Are you here?
Mnasikia hapo?
Are you following?
Mnanifuata?
So they will say it means bury under the water.
Watasema kwamba ni kuzika ndani ya maji.
Put down under the surface of water.
Weka kabisa huko chini kabisa, chini ya maji.
Cover with water.
Funika kabisa na maji.
Immerse in the water.
Zamisha kabisa kwenye maji.
And what is that?
Na sasa hiyo ndio nini?
Baptism.
Ndio kubatiza.
Now, the spiritual meaning, the biblical meaning
Sasa maana yake ya kiroho, maana yake ya kibibilia
in the book of Romans chapter 6,
katika ile Warumi 6 mstari wa 4,
the verse 4, the Bible says, let me start with verse 3 so that you may understand.
mstari ule wa 4, Biblia inasema, na tuanze mstari wa 3 ili uweze kuelewa vizuri.
Or do you not know that as many of us as were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Therefore, we were buried with him through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
As many as we were baptized into Christ,
Kwa kadiri wengi walivyokuwa wamebatizwa ndani ya Kristo,
it was a symbolism
ilikuwa ni ishara au mfano
that we were baptized into his death.
kwamba tulibatizwa katika mauti yake,
We were buried with him,
kwamba tulizikwa pamoja naye,
and then we were resurrected with him.
alafu kisha tukafufuliwa pamoja naye.
So when I am baptized, it's an outward witness.
Kwa hiyo pale ninapobatiza ni ishara ya nje ya ushuhuda,
It is an outward proclamation
ni tangazo la nje la kutangazia watu, la kusema
of saying, I'm no longer the one who lives.
kwamba mimi sio yule tena aliyekuwa naishi huko nyuma, nimekufa pamoja na Yesu, nilikufa pamoja na Yesu,
I died with Christ. I was buried with Christ. And now I'm going to be walking in newness of life.
na sasa ninatembea katika upya wa uzima.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Are you here?
Tuko hapo?
Are you following?
Mnanifuata?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
So the biblical meaning,
Kwa hiyo maana ya kibibilia
it is to be baptized
ni kule kubatizwa ni kuonyesha
to show that I am now dead with Christ.
kwamba mimi sasa nimekufa pamoja na Kristo.
So it has to happen after you have believed in Jesus Christ.
Na sasa hii yapaswa kutokea kwamba pindi tu kwamba umeshamwamini Yesu.
In the scriptures that we read in the book of Mark chapter 16,
Katika maandiko tuliyosoma katika Marko 16
it says this: whoever believes and is baptized.
inasema hivi kwamba yote aaminie na kubatizwa.
It doesn't start with being baptized and being and believing later.
Haianzi na kusema ubatizwe alafu uamini baadaye.
So what precedes?
Kwa kitu gani kinatangulia?
Believing or baptism?
Kuamini au kubatizwa?
So you have to do what?
Kwa hiyo yakupasa kufanya nini?
You have to do what?
Yakupasa kufanya nini?
You have to believe.
Yakupasa uamini.
You should never try to start the other way round,
Haupaswi kuanzisha vinginevyo
because it won't mean anything.
kwa sababu haitakuwa na maana yoyote.
And listen, I like what someone said.
Na msikilize, nilimsikia mtu fulani akisema
Getting into water
kwamba kwenda kuingia kwenye maji
doesn't mean baptism.
haimaanishi kubatiza.
Are you getting it?
Unaipata hiyo?
Like if I'm rained,
Kwa mfano labda nikinyeshewa na mvua
doesn't mean baptism.
haimaanishi ni kubatiza.
If I swim,
Kama nikiogelea haimaanishi kubatizwa.
it doesn't mean baptism.
Haimaanishi ni kubatizwa.
So it becomes a Christian baptism
Inakuwa ni ubatizo wa Kikristo
when now I have believed in Jesus Christ, who, and what do I need to believe?
pale ambapo nimemwamini Yesu Kristo. Na kitu gani ambacho napaswa kuamini?
I need to believe he died for my sins.
Natakiwa niamini kwamba amekufa kwa ajili ya dhambi zangu.
And I need to believe if he comes into my heart,
Na napaswa kuamini kwamba akiingia ndani ya moyo wangu, kitu kingine kinachofuata
the next thing is, I'm going to live a holy life.
kwamba ninaenda kuanza kuishi maisha matakatifu.
I'm going to overcome sin.
Naenda kushinda dhambi.
I'm going to be victorious.
Naenda kuwa mtu wa mshindi.
I'm going to live the life that pleases him because he paid for my sins.
Naenda kuishi maisha ya kumpendeza kwa sababu amelipa dhambi zangu.
Are you getting it? So if I don't start with believing in Jesus
Unaipata hiyo? Kwa hiyo kama sianzii na kumwamini Yesu
and confessing him and then being baptized, if I do the other ways, it doesn't make a difference than when I swim or when I'm rained on.
na kumkiri yeye, alafu kisha baadaye nibatizwe, kama ninatafanya vinginevyo, haina tofauti na ile kuogelea au kunyeshelewa na mvua.
Hello?
Halo?
Are you getting it?
Naipata hiyo?
So it's not much about water itself.
Kwa hiyo sio sana kwa habari ya maji yenyewe,
It is about faith in Jesus Christ and then showing what you have believed in Jesus Christ.
ni kwa habari ya wewe kumwamini Yesu na kuonyesha kwamba wewe umemwamini Yesu.
So who should be baptized then?
Kwa hiyo ni nani basi anayepaswa sasa kubatizwa?
It's very clear, whoever who believes.
Iko wazi kabisa kwamba ni yeyote aaminie.
Who can believe?
Na mtu gani ambaye anatakiwa aamini?
A grown-up person who will understand and can confess with his own mouth
Ni mtu ambaye ni mtu mzima, ambaye ataelewa na atakiri kwa kinywa chake mwenyewe
that Jesus Christ is his Savior.
kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wake.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Any documented baptism in the Bible,
Ubatizo wote ambao umeandikwa katika Biblia,
in the New Testament,
katika Agano Jipya,
apart from the baptism of John that I will talk about a bit later,
mbali na ule ubatizo wa Yohana ambao nitaunena baadaye kidogo,
all the other baptism
ubatizo wa nyingine zote
which was in Christ,
ambao ulikuwa ndani ya Kristo
it only happened after people had believed.
ilitokea tu pindi tu baada ya watu kuamini.
Maybe we can see some of the scriptures
Na tunaweza tukaona baadhi ya maandiko
in the book of Acts of the Apostles,
katika Matendo ya Mitume
chapter 8,
ile sura ya 8,
36.
tutaangalia ule mstari wa 36.
Now, as they went down the road, they came to some water. And eunuch said, "See, here is water. What hinders me from being baptized?"
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
So what was he saying?
Nini alikuwa anasema?
There is water here.
Maji haya hapa,
So I need to be baptized.
naweza nikabatizwa.
So it doesn't mean every time I see water, baptism can happen.
Na haimaanishi kwamba kila mara ninapoona maji ubatizo unaweza ukatokea.
There's something that was lacking
Kuna kitu ambacho kilikuwa kimepungua
so that he can be baptized.
ili yeye aweze kubatizwa.
How many of you are following me?
Wangapi wananifuata hapo?
How many are understanding?
Wangapi wanaelewa?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
So what was he saying?
Kwa kitu gani alikuwa anasema?
Here's water.
Kuna maji hapa.
There is something that is hindering me. What is it?
Kuna kitu kinachonizuia mimi. Je, kitu chenyewe ni kipi?
And listen to the answer.
Sasa angalia majibu.
Verse 37.
Ule mstari wa 37.
Then Philip said,
Filipo akasema,
"If you believe with all your heart, you may."
ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
If you do what?
Kama ukifanya nini?
If you do what?
Kama ukifanya nini?
So what was hindering?
Kwa kitu gani ilikuwa kinamzuilia?
He had not believed.
Alikuwa haamini.
And now, listen, look at verse 37.
Huo wa 37.
And he answered and said, "I believe that Jesus Christ is the Son of God."
Akasema na akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
He confessed Jesus Christ to be his Lord.
Akakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana wake.
And verse 37, 38.
Sasa yule wa 38
The Bible says, so he commanded the chariot to stand
akaamuru lile gari lisimame,
still, and both Philip and eunuch went down into the water, and he baptized him.
lisimame, Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
They went where?
Na wapi walienda wapi?
They went where?
Walienda wapi?
Down into the water, and they baptized him.
Chini kwenye maji na akambatiza.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
So here, it is showing clearly that you cannot be baptized before you believe.
Kwa hiyo hapa hii inaonyesha wazi kwamba hauwezi ukabatizwa kama hujaamini.
If I had time, I will take you through other scriptures whereby the Bible says they believed and they were baptized.
Kama ningekuwa na muda ningekuonyesha maandiko mengine mahali pale ambapo waliamini alafu kisha wakabatizwa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And this was happening all the time.
Na hili lilitokea kila mara.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now,
Sasa
there comes another question.
linakuja swali jingine.
We have answered the question, what does the baptism mean?
Tumejibu lile swali kwamba ubatizo ni nini.
And then we are answering the question, who should be baptized?
Na tumejibu lile swali kwamba ni nani anayepaswa kubatizwa.
And the answer is
Na tumepata jibu ni lipi?
the one who believes.
Ni yule anayeamini.
Hallelujah.
Amen.
Not only the one who believes,
Na sio tu yule anayeamini,
but also an adult.
lakini awe ni mtu mzima.
Someone who will understand the meaning of what he is doing.
Mtu ambaye atafahamu maana ya kile anachokifanya.
You can see now here, the Bible says eunuch and Philip both went down into the water.
Unaweza ukaona hapa sasa towashi huyu pamoja na Filipo wote wawili wakaenda chini kwenye maji.
None of them was carried.
Hakuna mmoja wapo ambaye alibebwa kama katoto.
It was on their own.
Ni kwamba ni kwa ridhaa yao wenyewe walienda kama watu wazima.
Adults. It also answers another question.
Kwa hiyo vile inajibu swali lingine
Where should we be baptized?
kwamba mahali gani tubatizwe.
There was no way they could get both of them into the water if it wasn't enough to cover them.
Hapakuwa na njia namna ambavyo wao wangeweza kuingia ndani ya maji kama maji hayawezi kuwafunika.
Are you there?
Tuko pamoja?
Are you following?
Unafuata?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
So the other question is,
Kwa hiyo swali lingine ni kwamba
where should we be baptized?
mahali gani tubatizwe?
This scripture right here that we just read
Andiko hili ambalo tumelisoma
helps us a bit
inatusaidia sana katika hilo, kwamba hapa hata hapakuwa ni mto Yordan.
that this was not Jordan. This was in an oasis
Hii ilikuwa ni kama chemchem ya maji mahali, kwa sababu ujua walikuwa wamepita eneo la jangwani.
because it was in the desert. But in John chapter 3, verse 23,
Lakini katika Yohana sura ya 3 mstari wa 23,
the Bible shows clearly where and why do we need to go in that specific place.
na Biblia inasema kwamba ni wapi na kwa nini tuweze kwenda katika eneo hilo mahususi.
John chapter 3, verse 23.
Ile Yohana 3:23.
The Bible says, now John also was baptizing in Aenon near Salim, because there was much water there. And they came and were baptized.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Hello?
Hello?
Where were they baptizing?
Mahali gani walibatizwa?
This was Aenon near Salim.
Hii ni eneo ya Ainoni karibu na Salimu.
Because I know some people will argue and say, oh, you cannot follow everything.
Unajua watu wanaweza wakabisha kwamba huwezi ukafuata kila kitu.
You cannot go to Jordan
Huwezi ukaenda wewe Yordani
if you want to follow everything.
kama unataka kufanya kila kitu, huwezi ukaenda Yordani.
The truth is, people were not baptized in Jordan only.
Na ukweli ni kwamba watu hawakubatizwa Yordani peke yake.
Here it shows why did they go to Aenon near Salim.
Na hapa inasema kwa nini walipaswa kwenda Ainoni karibu na Salimu.
They say because there was much water there.
Na Biblia inasema ni kwa sababu palikuwa pana maji tele.
So where should we be baptized?
Kwa hiyo mahali gani basi tuweze kubatizwa?
Anywhere where there is much water.
Popote pale,
Enough to show the symbol of burying you down with Christ and resurrecting you with Christ.
popote pale ambapo pana maji tele, ambapo unaweza ukaonyesha hiyo ishara ya kwamba wewe umezikwa pamoja na Kristo na ukafufuka pamoja na Kristo.
Hello?
Hello?
Are you there?
Tuko pamoja.
Are you there? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Now,
Sasa
John had a baptism.
Yohana alikuwa na ubatizo.
And his baptism was to help those who will believe Jesus
Na ubatizo wake ulikuwa ni kuwasaidia wale ambao watamwamini Yesu
commit to Jesus who is coming.
kuweza kujitoa kwa Yesu ajaye.
So although they were baptized by John,
Kwa hiyo japo walikuwa wakibatizwa na Yohana,
it didn't mean the same baptism that we have today.
haimaanishi ni ubatizo huo ambao tunao na sisi leo,
The one that was commanded by Jesus.
ule ambao uliamriwa na Yesu.
The one that was commanded by Jesus, even those who were baptized by John had to be baptized to show that I have believed in Jesus and now I am resurrected by him.
Ubatizo ulionenwa na Yesu, hata wale ambao walikuwa wamemwamini Yohana ilibidi waweze kubatizwa kwa ubatizo huo, kuonyesha kwamba walimwamini Yesu na wameweza kufa na kufufuka katika Kristo Yesu.
Hallelujah.
Amen.
I want you to open your Bible to the book of Acts chapter 19
Naomba tufungue Biblia kwenye kitabu cha Matendo 19.
from verse 1.
Tuanze ule mstari wa kwanza.
And it happened while Apollos was at Corinth that Paul, having passed through the upper regions, came to Ephesus, and finding some disciples, he said to them, "Did you receive the Holy Spirit when you believed?"
Ikawa
So they said to him, "We have not so much as heard whether there is a Holy Spirit." And he said to them, "Into what then were you baptized?" So they said, "Into John's baptism." Then Paul said, "John indeed baptized with a baptism of repentance, saying to people that they should believe on him who would come after him, that is, on Christ Jesus. When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus."
amen, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Hallelujah. So you see now the baptism of John that I was talking about.
Bwana asifiwe. Sasa unaweza ukaona huo ubatizo wa Yohana ambao nilikuwa ninauzungumzia.
The people who were baptized in the baptism of John,
Watu waliokuwa wanabatizwa kwa ule ubatizo wa Yohana,
some of them came into faith in Christ.
baadhi yao wakaja kumwamini Yesu
And they believed in Jesus Christ.
na wakaamini jina la Yesu,
And they were called disciples of Jesus.
na kisha wakaitwa wanafunzi wa Yesu.
But somehow, I don't know where they were going for a fellowship.
Lakini kwa namna moja sijajua wapi walikuwa wanaenda kwa ibada,
They had never heard of the baptism of the Holy Spirit, neither the right baptism in water.
na hawakuweza kusikia habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu wala ule ubatizo sahihi wa Yesu wa maji.
And it's like Paul is saying, both are very important.
Ni kama vile Paulo alikuwa anasema kwamba hayo ni muhimu sana,
You need to be baptized in Christ.
kwamba wapaswa kubatizwa katika Kristo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And these people were to be re-baptized
Kwa hiyo watu hao ilibidi wabatizwe tena
after they had believed in Jesus Christ.
baada ya kuliamini jina la Yesu,
Because they were baptized before believing in Jesus.
kwa sababu walibatizwa kabla ya kumwamini Yesu.
Are you getting it?
Unaipata hiyo?
Now, there are some people that confuse people because of this scripture.
Na kuna watu ambao waga wanawachanganya watu kutokana na andiko hili,
Because it's written they were baptized in Jesus' name.
wakisema kwamba walibatizwa katika jina la Yesu,
And so they try to confuse people that they are, the way to be baptized, it's only in Jesus' name.
na wanajaribu kuwachanganya watu kwamba namna pekee ya kuweza kubatizwa ni kubatizwa tu katika jina la Yesu.
Mm-mm.
Sio hivyo.
Hello?
Tuko hapo?
Jesus himself, we read both in Matthew and Mark.
Yesu mwenyewe tumemsoma katika Mathayo na Marko.
He mentioned how should be people be baptized.
Ametaja namna ambavyo watu wanavyopaswa kubatizwa,
He said, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
kwamba ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
And that is a command from Jesus.
Na hiyo ni agizo toka kwa Yesu.
Hello?
Halo?
Are you here?
Unasikia hapo?
Are you following?
Unanifuata?
So, he is saying you need to be baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Amesema kwamba unapaswa kubatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
So, whenever you see in the Bible that it's written they were baptized in Jesus' name, it doesn't mean that that was the only name that was used.
Popote pale ambapo umeona katika Biblia wamesema kwamba walibatizwa katika jina la Yesu, haimaanishi kwamba ni jina hilo tu pekee lililotumika.
That was a clarity between John's baptism
Hiyo ni kuonyesha tu wazi namna ambavyo kati ya ubatizo wa Yohana
and being baptized in Jesus' name.
na kubatizwa katika jina la Yesu.
How many are getting it?
Wangapi wanaipata hiyo?
Because there was a baptism that was believed by some of the Jews.
Kwa sababu kuna ubatizo ambao uliaminiwa na baadhi ya Wayahudi.
And then the Bible says after they had been baptized, they were also filled with the Holy Spirit.
Na Biblia inasema baada ya wao kubatizwa wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
I've heard people who are very well-known people,
Nimewasikia wengi ambao ni watu ambao wanafahamika sana
very famous people,
na watu ambao ni maarufu sana, watu ambao wana uwezo sana,
very noble people. I've heard them say, it doesn't matter.
wanasema wala haijalishi sana.
Doesn't matter really.
Haijalishi sana.
Whether you were baptized by sprinkling or you were baptized by immersion, doesn't matter. Tell your neighbor what Jesus commands matters a lot.
Mwambie mwenzako kile alichoamuru Yesu kinajalisha sana.
Have you ever imagined when God had commanded Noah and said, I want you to go and I want you to create an ark?
Je, ushaweza kufikiria namna ambavyo Mungu alimwagiza tu Nuhu kwamba nataka wewe uweze kutengeneza safina?
And he gave them the heights and the width
Na akampa mchoro, akampa ramani ya kila kitu na vitu
and even the kind of the tree that he needs to use.
na hata aina ya mti ambao atakwenda kuutumia.
You know, if he was saying, hata mpapai nao unafaa.
If you just choose and say even the pawpaw tree can work.
Hii kazi ndefu hii, hata mpera si ni mti tu au cypress. God knew what he was going to do.
Mungu alikuwa anajua kitu anachokwenda kufanya.
He wanted him to use a tree that was going to be waterproof.
Alitaka kwamba atumie mti ambao hautapenyeza maji.
He wanted him to use the height that even the giraffe can go in.
Alitamani aweze kutumia hata wima au urefu ambao hata na twiga ataweza kuingia humo ndani.
Have you ever thought that if he was going to say like, sasa mtu mrefu kuliko mimi hapa ni nani? Na hata nimeweka mita 2 juu.
Yeah.
He didn't say that. He didn't say I'm the guy who is taller than everyone else.
Hakujifikiria yeye kwamba labda kwa urefu wake ndo atengeneze kimo au urefu wa urefu.
He obeyed without knowing what was going to be next. And finally he was told,
Na baadaye akaambiwa
bring 2 by 2 animals.
leta wanyama wawili wawili.
Do you think giraffe was there?
Je, unafikiria twiga alikuwepo?
If he wasn't there, we wouldn't see him today.
Kama hakuwepo usingemuona leo hapo Manyara au Ngorongoro.
Hallelujah. But the fact that he was in the ark, that's why we can see him.
Praise God. Na ukweli kwamba kwa sababu alikuwepo kwenye safina ndio maana tunamuona.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Even today when people obey,
Hata leo watu wanapotii, wanapobatizwa,
when they are baptized, that's a declaration of faith.
hiyo ni tangazo la imani.
That's a declaration of self-denial.
Hiyo ni tangazo la kujikana binafsi.
I don't know what is there with water,
Sijui kuna nini katika maji,
but the Bible teaches us
lakini Biblia inatufundisha
that we need to obey.
ya kwamba yatupaswa kutii,
Baptism is one of it.
kwamba ubatizo ni miongoni mwa sehemu ya kutii.
There was a time Naaman was asked to go and dip himself into Jordan.
Kuna wakati fulani Naamani aliambiwa aende akajichovye katika mto Yordan.
It was an issue.
Ilikuwa ni changamoto.
It was an issue.
Ilikuwa ni changamoto.
Why?
Kwa nini?
I don't know why people are scared.
Sijui kwa nini watu wanaogopa.
Does it look like that's right? That's a very something for I mean, with dignity.
Yani ni kitu fulani ambacho kama labda akiendani na utu wa mtu.
I mean, it doesn't look like something very noble.
Haionekani kama ni kitu cha thamani au kinacho cha staha.
But when you obey what God has commanded you,
Lakini ukitii kile ambacho Mungu ameagiza,
there's so much blessing.
basi kuna baraka tele.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
So I don't want to take much of your time.
Kwa sitamani kutumia muda wako mwingi.
I want to encourage those of you who are here
Nataka nikutie moyo nyie ambao mko mahali hapa
and those of you who are watching through either your phone or any kind of screen.
na wale wengine ambao mnatizama au mnaoangalia au mnatizama kwenye television.
I want to encourage you, number one, to believe in Jesus Christ.
Nataka niwatie moyo, jambo la kwanza kuamini katika Yesu.
And right after you have believed in him, be baptized.
Na pindi tu muaminipo Yesu basi ubatizwe.
Regardless of our title.
Bila kujali cheo chako.
I could be bishop.
Mimi naweza nikawa labda ni askofu.
I could be a pastor.
Naweza nikawa ni mchungaji.
I could be a priest.
Naweza nikawa ni kuhani.
I could be whoever.
Naweza nikawa ni yoyote yule.
If I believe in Jesus Christ, I need to be baptized.
Kama ninamwamini Yesu Kristo, yanipasa nibatizwe.
Regardless of anything else that I can say had happened in my life, it is contrary if it is not according to the scriptures.
Bila kujali kwamba hali yoyote ambayo mimi ninayo, kwa kama niko kinyume na maandiko,
I need to be baptized.
mimi yanipaswa nibatizwe.
Now, I need to say this.
Kwa hiyo napaswa niseme hivi.
I'm not talking about religion.
Sizungumzie habari ya dini.
I'm not talking about Pentecostalism.
Sizungumzie habari ya Upentekoste.
I'm talking about baptism according to what Jesus had commanded.
Nazungumzia habari ya ubatizo kulingana na kile ambacho Yesu ameagiza.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
If you want to be baptized,
Kama unataka ubatizwe,
you can contact whoever is the leader in the church here.
unaweza ukamwona miongoni mwa viongozi katika kanisa hapa.
But not only that, if you are watching through your screen,
Lakini sio tu hivyo, kama unatizama kupitia runinga yako,
you can look at the contact that you see on the screen,
utaona namba za simu ambazo zitakuwepo katika runinga yako.
and we can advise you on how you can be baptized from where you are.
Kisha utashauriwa namna gani utakavyoweza nawe ukabatizwa.
From anywhere in Tanzania or anywhere in the world.
Mahali popote ambapo unaweza ukabatizwa,
We can connect you to someone
utaunganishwa na mtu sahihi wa kuweza ambaye atakaye kwenda kukusaidia uweze kubatizwa.
who can help you to be baptized. God bless you.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Amen.
I want us to pray. Father, we come before you, Lord.
Baba, tunakuja mbele zako.
And there are so many areas that we want to obey you, Lord.
Na yako maeneo mengi tunapaswa kukutii Bwana.
And forgive us for disobedience.
Tusamee Bwana kwa kutokutii.
For where, Lord, we hurt other people and we never went back to them.
Mahali pale ambapo tuliwakosea watu na kuwaendea Bwana.
For some places where we could be a blessing to someone by providing what they needed, oh God.
Mahali ambapo tulipaswa kutii kwa nini kuwabariki watu wengine.
Forgive us for not being obedient, oh God.
Bwana, tusamee kwa kutokuwa watii.
And I pray right now that you will help the church to be obedient, and we will obedient, obedient to be praying, obedient to be interceding, obedient to be touching the lives of other people, obedient to be preaching, obedient, Lord, to be spreading the good news, to share the good news.
Na naomba kwamba Bwana kanisa likaweze kuwa na utii, na utii katika maombi, utii katika maombezi, utii wa kuweza kugusa maisha ya watu, utii wa kuhubiri, utii wa kueneza neno lako, utii wa kueneza habari njema.
Hallelujah. Father, we come before you. You can continue praying.
Baba, tunakuja mbele zako.
Keep on praying. Keep on praying.
Haleluya.
Keep on speaking to the Lord.
Endelea kuomba. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Ask him to help us to be obedient.
Haleluya.